Nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri kwa furaha kubwa kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni na kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Bishop Josephat Gwajima. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ridhiwani Kikwete. Makofi kwake tafadhali. Karibu sana Mheshimiwa.
Jogoo oye! Kujipanga oye! Kwa kweli hao watu wamejipanga na staili yao ya kujipanga. Maana hapa wamesema halo, hao wachaga wako wapi hao? Washinde na walegee. Kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, labda mimi nianze kusema jambo moja, na hili jambo wakati tunakuja huko, kwa sababu tumejipanga vizuri kama wizara, kwanza nataka niseme hapa Jogoo, labda kama mzee Mnauye alikuja kukata majani, lakini hakuna kiwanja cha mzee Mnauye huko. Baki nimeona hapa watu wamechomeka hapa, mzee Mnauye naye ni sehemu ya wakazi wa Jogoo. Sasa mzee, usije kutudai eneo la mzee Mnauye alafu ukaja baadaye maafisa wangu hao wakaingia katika mashida mengine. Sasa labda kama nyinyi mnakijua basi mtamwesha mzee Nape hapa ili naye aende kukiona. Lakini naamini kabisa kiwanja hakipo. Lakini kwa kipekee kabisa kabisa, kwa kweli diwani mnaye. Maana staili ya uwasilishaji ya diwani mzee ni ngumu kuchoka. Manake hata kama hauna neno zuri la kusema basi utaahidi.
Makofi, makofi, makofi kwa diwani.
Lakini kwa kweli sio mchezo. Maana hii staili yake kwamba bwana namfahamu jembe, mpiga kazi, mnyama kazi ni hatari kabisa. Yaani unasifiwa mpaka mwenyewe unajiuliza kwamba huyu ni mimi au jirani yangu. Sio mchezo. Lakini kwa kweli hii ndio raha ya CCM na hii ndio raha ya serikali ya awamu ya sita. Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa sana mkuu wetu wa wilaya, ndugu diwani, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu, watendaji wote wa kata zetu, mitaa yetu, wazee wangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri, mkutano huu umekuja kutokana na maombi ambayo tuliwasilishiwa na Mheshimiwa Josephat Gwajima baada ya kupokea vilio au malalamiko ya wananchi wa mtaa wa Jogoo na maeneo mengineyo ya eneo la jimbo la Kawe, kufuatia pia jumbe mbalimbali zilizopitia kwa madiwani wake ambao leo hii ndio wanatufanya tuwepo hapa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumanne, kwa sababu mimi na wewe viti vyetu pale viko karibu bungeni, alitufuata akatuambia juu ya vilio hivi. Lakini mimi binafsi kwanza, kabla sijaanza kusema yapi ambayo nataka niyaseme, nataka wananchi wafahamu jambo moja hapa. Unajua hili zoezi la anwani za makazi si zoezi ambalo Bwana Nape anaanza tu ofisini kwake anaingia mtaani. Hapana. Zoezi hili ni zoezi mtambuka ambalo linapita katika wizara nyingi. Lakini mdau namba moja wa zoezi hili ni Wizara ya Ardhi. Kwa maana sisi ndani ya Wizara ya Ardhi tukishathibitisha kwamba tunatambua eneo la Jogoo, ndio Bwana Nape anakuja kuweka hizo namba zake. Kwa nataka nikuhakikishieni kwanza, kama kuna sehemu ambayo palitokea kigumizi, basi kigumizi kilianza ndani ya wizara yetu, lakini si kwa nia mbaya. Wameeleza waliotangulia hapa, na hasa nimshukuru wakili msomi ndugu yangu Bwana Peter. Maana nilipoona msoma risala amevaa suti, kaona leo hapa kuna kazi. Maana vijijini kwetu huko, unajua ukienda mbunge kwenda kusema na wananchi, anayetakiwa kusoma risala lazima kwanza awe amechoka choka hivi ili mbunge upate huruma. Lakini wanajogoo mmeleta mtu kavaa suti. Nikawa kwamba kazi ipo mchana wa leo. Lakini shukuru kwa wasilisho lake.
Lakini yako maneno machache ambayo nataka niyaeleze kwenye umma huu ili tujue tunatoka wapi tunakwenda wapi, kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Kusema tu kwamba hili liwe au hili lisiwe haitoshi, zaidi ya kwamba kwanza wananchi wetu pamoja na Mheshimiwa Waziri wafahamu kwamba wapi palitokea kigugumizi na nini yanayofuatia baada ya kigugumizi hicho. Mheshimiwa Waziri, eneo la Jogoo na maeneo mengine ya mitaa ya Mbezi ni eneo ambalo kabla ya uhuru lilikuwa linatumika kama shamba la mkonge. Ili kwanza lifahamike vizuri, lilikuwa ni eneo la shamba la mkonge. Waliokuwepo wanalima mkonge zama hizo wameendelea kulitumia eneo hili, lakini kwa kuwa Tanzania ilipata uhuru wake mwaka 1961, shughuli za kuendelea kurasimisha au kuwawezesha wananchi kiuchumi zilianza. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri, kama sikosei, miaka 67 tulikuja na azimio la Arusha, lakini pia programu ya siasa ni kilimo chini ya Mwalimu Kambarage Nyerere, akieleza juu ya umuhimu wa wananchi wa Tanzania baada ya kupata uhuru kutumia maeneo yao kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe, kwa sababu sisi Tanzania kupitia mababu zetu haukutafutwa uhuru ili tubebe bendera, tumia rasilimali yao ikiwemo ardhi kwa ajili ya manufaa yao. Yanaendelea kutumika na wananchi kama maeneo ya kilimo, lakini wako baadhi ya wananchi ambao walianza kuingia katika maeneo haya mwaka 1982 baada ya mapinduzi ya kilimo yaliyofanywa na rais awamu ya pili ndugu Ali Hassan Mwinyi, maeneo ya Mbezi yakatengwa kama sehemu ya kuendeleza miliki ya miji. Wananchi waliokuwepo kipindi hicho, wananchi ambao walikuja baadaye wakaingia kwenye maeneo hayo, wakaelekezwa jinsi gani watakaa na wapi patafanyika kilimo. Maeneo haya ya Jogoo, maeneo haya ya Jogoo, ODJ, vipi maiki yako hii? Hapa eh? Ni antena. Bwana wewe, Bagamoyo hakuna vitu hivi. Mheshimiwa Waziri, maeneo haya yakatengwa rasmi, yakitambulishwa kwamba kuna baadhi ya maeneo yawe makazi ya watu, lakini eneo hili la Jogoo unavyoliona lilitengwa kuwa eneo la viwanda kwa asilimia kubwa sana. Sisi wengine tulikuwa bado ni wadogo sana, na wengine wetu hapa walikuwa hatujazaliwa, na wengine hapa walikuwa ndio vijana wacheza mpira wanahangaika kama wazee wangu pale. Yakaanza kutumiwa, lakini ni yale yale ambayo Mheshimiwa Waziri tunakuwa tunazungumza kila siku kwenye vikao. Sisi ndani ya serikali tumekuwa mafundi sana wa kutengeneza mipango, lakini usimamizi na utekelezaji wa mipango hiyo huwa unachelewa sana. Wananchi wakaanza kuvamia maeneo hayo. Dar es Salaam ikaanza kukua. Eneo la Jogoo likawa ni moja ya maeneo ambayo yameendelezwa kwa maana ya makazi ya watu, lakini pia yameendelezwa kwa maana ya baadhi yake ya viwanda. Ilipofika mwaka 2006, wakati wa programu ambayo inabadilika sasa kutoka kwenye jiji ya Dar es Salaam kuja kwenye halmashauri, kwa sababu ule ubabadiliko ya usimamizi wa rasilimali ya ardhi Dar es Salaam, maeneo ya Jogoo na maeneo mengine ya Dar es Salaam yakatakiwa yapimwe tena. 2010 zoezi hili likaanza la kuhakiki maeneo yetu haya. Lakini katika maeneo ambayo yalikuwa yamehakikiwa, eneo la Jogoo hili lilionekana kwamba ni eneo ambalo linatakiwa litengewe utaratibu maalum. Angalia ardhi ya Tanzania, alafu unakuja kufanya mbwembwe Jogoo huku mzee, utafukuzwa huku bila kujielewa unafanyaje. Kwanza la kwanza, zichukuliwe hatua kali sana za kisheria dhidi ya wale wote ambao walipewa maeneo kwa ajili ya kuendeleza kwa viwanda, alafu wao hawajaendeleza. Hili la kwanza.
Lakini manake hili halimaanishi kwamba wanajogoo mkavamia maeneo yale. Ili tuelewane vizuri kwamba kama kuna mtu alipewa eneo aliendeleze kwa ajili ya kutengeneza kiwanda na hajafanya kiwanda, manake ni kwamba hatua kali zichukuliwe. Na bahati nzuri kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam yupo Bwana Kaela, na unisikie vizuri ninayoyasema haya, kwa sababu haya yametoka kwa tajiri kabisa. Sasa kabla mimi sijafukuzwa, wewe utakuwa hauna kazi, na ninamaanisha maana mzee tusije kuharibiana vibarua. Hili la kwanza. Jambo la pili, viwanja ambavyo havina umiliki imeelekezwa utaratibu za urasimishaji zianze mara moja. Hili nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais oye! Sasa hii ni kazi Bwana Kaela na wenzako mkalifanye jambo hili. La tatu, utaratibu wa kisheria uzingatiwe katika kubadilisha maeneo ambayo hayajamilikishwa kuhusu masharti yaliyoelekezwa katika kutangaza maeneo ya urasimishaji kama ilivyoelekezwa katika sheria ya ardhi. Nafikiri hapa hili la kitaalamu zaidi, lakini kwa lugha fupi ni kwamba kama yako maeneo ambayo yalionekana kwamba ni ya viwandani na sasa tunataka tuyafanye yawe makazi ya wananchi, maanake utaratibu wa umilikishaji ufanyike katika mabadiliko ya taratibu za umiliki. Hili ni lingine. La nne, zoezi la urasimishaji liendelee kufanyika na baada ya kubaini mapungufu yaliyopo, kwa maana kwamba wataalamu wangu muendelee na zoezi la kubaini mapungufu yaliyopo. Kama kwa mfano hapa tulipo ni eneo kwamba tunataka watoto wacheze mpira, lakini hapa pamewekwa makazi, basi mjue taratibu mnafanyaje watoto waendelee kucheza mpira na maeneo mengine. Kama eneo hili ni eneo la mikutano kama hivi, basi nalo liendelee kufanyika kama hivyo. La sita, la tano, Mheshimiwa Waziri Nape, Mheshimiwa Rais ametuagiza, na hili nafikiri nalo pia linakuhusu kupitia wizara yako, zoezi la uwekaji wa alama za postcode liendelee. Sasa Mheshimiwa Waziri, nitaka niyaseme haya kwa sababu haya ni maagizo yaliyotolewa Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais anatambua watu wake, lakini pia anatambua kwamba haya yote ni sisi wenyewe ambao ni sehemu ya kuchangia haya ambayo yanatokea. Niwaombeni sana wananchi wenzangu, na hili pia ni salamu kwa Mheshimiwa Askofu Gwajima. Kazi aliyotaka tuje kuifanya kwa Wizara ya Ardhi tumeifanya. Kazi ambayo iliyobakia ni ya ndugu yetu Mheshimiwa Waziri Nape. Lakini kubwa zaidi, watendaji wangu mkiongozwa na kamishna, hebu tunapopanga mipango ya miji yetu au mipango ya matumizi ya ardhi, tuwe wepesi kusimamia ili pasije kuingia taharuki kama iliyosababishwa katika eneo hili. Afisa wote wa ardhi Tanzania nzima, makamishna mikoa wote Tanzania nzima, mkasimamie mipango ya ardhi. Maana mambo haya yote haya taharuki zinatokea ni kwa sababu ya uzembe ambao upo pia ndani ya watu wetu. Mama Samia Suluhu Hassan wakati anatuapisha mimi na mheshimiwa waziri wangu, alituelekeza kwamba moja ya jambo kubwa ambalo yeye angependa kuliona katika Tanzania yake ni mipango iliyo mizuri na usimamizi wa rasilimali ardhi ili kuondoa migogoro isiyo ya lazima. Mheshimiwa Waziri, jana nilikuwa Mbeya, jana na juzi tulipishana, maana mimi na wewe sasa tumekuwa kama vile sijui kitu gani niseme, yani tunapishana barabarani hivi kama pia kwamba moja ya maelekezo ambayo tumewapa watu wa Mbeya ni kwamba hatutaki uzembe kazini. Wizara yetu, Wizara ya Ardhi, ni moja kati ya wizara ambazo zina changamoto kubwa sana inapofika kwenye jambo la image. Tunaonekana kwamba ni wazembe sana, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa sana, muda umebadilika. Tukafanye kazi, tusifanye mambo ya uzembe uzembe. Mheshimiwa Waziri, Unisamehe kama nitakuwa nimeongea sana, lakini ilikuwa ni kazi yangu ni kutandaza barabara ili mzee upate kupita vizuri. Kazi yangu ni kuweka mitaa vizuri ili mzee ukaweke postcode zako.